Nyumba ya Urithi. Sehemu ya tatu, mwisho wa hadithi. Ndani ya Kipua Medial. Miaka ilipita kama vile upepo wa milimani ulioleta vumbi na kusafiri mbele ya nyumba. Kijiji kilirejea kwa baadhi ya mambo, kazi za shambani, ila bila furaha. Kuna alama ndogo za kifo. Mlinzi wa nyumba za zamani alianza kupiga kengele za usiku, na watoto walikuwa wakilia kwa mara chache bila sababu iliyoonekana. Lakini kumbukumbu zilikuwa zimenyamaza tu juu ya uso wa dunia. Watu walikuwa wamepoteza kumbukumbu ya jinsi walivyoingia katika mkataba ule wa damu. Wengine walihisi tu giza, hisia kama vile kitu kimekosa. Siku moja kijana mdogo, Jamal, mtoto wa mwenye duka la mlozi, alikutana kitu chini ya miti karibu na makaburi ya zamani, kitabu kidogo kilichofunikwa na vumbi, kimefungwa kwa minyororo ya chuma, nanga iliyopigwa kwa sahani ya kifalme. Alisogea kwa uoga, akafungua kidogo, na kurasa zililia kwa sauti ndogo kama pumzi za mtu aliyelekwa giza. Alijaribu kurudi, lakini kidogo alisoma maneno yaliyokuwa yameandikwa kwa ramli, maneno yaliyokuwa na uzito wa damu. Kata ukimya, usogee kwa mwanga. Kitu kimoja kinaweza kushinda, kama msomaji anapenda kujua. Alirudi dukani akiwa na kitabu na akagundua kwamba kila kitu kilikuwa tofauti. Watu walikuwa na ndoto za kushtua. Mmoja mmoja alianza kuota ndoto za msichana mdogo mwenye macho ya samawati, Neema. Habari hizi zilisambaa kama moto. Neema alikuwa bado miongoni mwao. Mwenyekiti wa kijiji, ambaye jina lake lilikuwa Mzee Bahari, alikusanya baraza la wazee. Walikuwa na hofu, laana ilikuwa ikirudi, lakini kwa namna mpya. Ikiendelea hivi, mlango utatafuta mrithi mwingine, alisema, sauti yake ikitetemeka. Lakini mara hii haiko tu kwa Juma au kwa wazee. Ni kitu kimoja kinachotafuta nafsi za wazazi wa kijiji. Kijiji kilipanga uchaguzi mdogo wa mlinzi wa mlango, si tu kwa umri wala damu, bali kwa ishara za roho. Waliwachagua wale wenye alama ndogo. Nafasi moja ilikuja kwa shujaa asiyejulikana, Asha, binti wa mzee pekee wa mlozi, ambaye alikuwa mwelewa wa mimea na maneno ya kale. Asha alikuwa na uzuri wa kustajabisha, kipaji cha kusikia sauti za msitu. Neema alimtokea Jamal usiku mmoja, si kiumbe wa kutisha, bali roho yenye huzuni. Msaidie Asha, alisema kwa sauti ndogo. Asha ana chaguo la kuokoa au kuangamiza. Lakini kinachohitajika sio damu tu, ni uamuzi wa kuelewa asili ya laana. Asha alipelekwa kwenye mtihani wa kwanza. Walimpa kikombe kilichojaa maji yaliyotengenezwa kwa dhahabu na damu za mimea. Ili kuanza mlango, alihitaji kuchukua raha ya kukaa katikati ya mto wa giza na kusoma maneno yaliyowekwa kwa ala ya nyasi. Alipoanza kuimba, midomo ya mizimu ilianza kutungua, lakini kisha sauti za watu waliokufa ziliharibu uamuzi wake. Kioo kilionyesha picha ya Juma, lakini sio Juma mwenye huruma. Alionekana akiwa chombo cha uzazi wa mizimu, mnyororo uliokuwa ukimtengeneza kuwa wazo la laana. Katika hali ya hayo, kuna jambo lingine lilichangua. Mzee Bahari aligundua daftari la kale lililoandikwa kwa kichwa cha nyumba. Alisoma kwa siri na aligundua ukweli uliosimama juu ya bango. Laana haikuanzishwa kama utu wa kutawala, bali kama kujibu vibaya kwa kitu kingine. Mgeni mkubwa kutoka ulimwengu wa ndani, Mnyonge, alifika zamani na kutoa nguvu kwa wazee, lakini kwa gharama ya kuwapa nafsi za watoto. Babu wa laana hakutaka uadui wa kijiji, alitaka kulinda familia dhidi ya kifo cha ghafla kilichokuja kwa ajili ya mzigo mkubwa wa dunia ya roho. Lakini kulikuwa na upotofu, tofauti kati ya ulinzi na utumwa iliingia katikati. Asha alipata maono makali. Babu hakumuibia tu nguvu, aliweka neno ndani ya mlango. Kila mtu anaweza kutolia. Laana itafuta mlinzi atayefahamu uhakika wa kiradhi. Hivyo laana ilienda kutafuta ambaye angeweza kuongoza roho za ndugu. Ila mara nyingi ilichagua vibaya. Baada ya uchunguzi, Asha alichukua uamuzi usiojulikana. Sisi tunaweza kujaribu kumkomboa mlango kutoka kwa Mnyonge, si kwa kubomoa kitabu tu, bali kwa kumwita kuwa atoke. Hivyo baraza liliandaa sherehe ya kuongea, sio ya sakramenti ya damu, bali ile ya kuombea. Lengo, kumwita mgeni wa ndani kwa dhahiri, kumshawishi kurejea na kuondoa uimamu wa laana. Usiku wa sherehe, Asha alipiga ngoma za kale, watu walikaa kando wakisali. Jamal alileta kitabu kilichopatikana akakitupa katikati ya uwanja.
Kengele ndogo zilianza kupigwa. Ilikuwa jaribu la mwisho. Kwa sauti ya pamoja walimsifu mlango, na wakati huo mwanga wa kijivu uliwaka. Ghafla fulani alitokea. Haikuwa Juma wala babu, ilikuwa sura isiyodhihirika, mnyonge, mwenye macho ya kuchoma, mwenye sura ya mawimbi. Sauti yake ilitoka kama ndoto iliyovunjika. Mmewaita, hivyo ndivyo mnavyoitwa. Msingi unahitaji nafsi mpya. Mimi sitakuwa mrithi wenu, nitafungua mlango, nitafuta nafsi itakayekubaliana. Asha, kwa ujasiri wa mwisho, alijitoa mbele. Tafadhali nyamaza. Hapa hatutaki damu tena. Tunataka uhuru. Alimwangalia mnyonge, macho yake yakiwa na uchawi wa mwanga wa asili. Alitabasamu kwa huzuni kubwa. Kipindi kilikuwa cha kuchosha. Mnyonge alimkaribia Asha, akamuuliza, utakubaliana kufanya nini? Asha alijibu, nitakubali kutoa kitu, lakini sio roho ya mtoto. Nitakupa nafsi yangu kwa muda, ili uonyeshe undani wa huruma ya binadamu. Mnyonge alitabasamu, lakini sauti yake ilikuwa kali. Sasa basi, cheza kama mwinyo, mlinzi wa muda. Alipiga mkono wake na nafsi ya Asha ikaanguka polepole, akisogea kwa mnyororo wa nuru. Kitu cha ajabu kilitokea. Asha hakufanywa kuwa chombo. Badala yake, kwa kupenya kwake, alifanya kitu ambacho babu hakuwahi kutarajia. Alitoa sauti ya huruma kwa mnyonge. Alimuuliza, umechoka? Kwa nini unawinda ninyi wenye wasiwasi? Je, hauwezi kuona watu hawa wanataka kuishi? Sauti ya Asha iligusa kinachojulikana, kidogo kama fimbo ya mwanga iliyoonyesha wivu. Mnyonge akatika pumzi, macho yake yakageuka. Uliwahi kuona kamba ya mnyama inapoachwa? Na humo kulikuwa tatizo. Mnyonge alishtuka. Hadithi ya zamani ilitolewa kwa mara ya kwanza. Alihitaji huruma, si nguvu. Aliona jinsi mchanga, Jamal, alivyoenda kwa nguvu kwa ajili ya kuokoa kitabu badala ya kukicheza. Mnyonge alitazama Asha na kwa mara ya kwanza, mnyoyo wake ukatetemeka. Laana ilikuwa njia tu, alisema kwa sauti ndogo, lakini mwanadamu ametaka huruma. Nikikupokea, nitahamisha uzito wangu, lakini sio bila bei. Bei ilitolewa kwa njia isiyotarajiwa. Mnyonge alitaka kumbukumbu, sio roho, bali kumbukumbu za watu. Alitaka wanakijiji wote watoke na kumwonyesha vitu wanavyovihifadhi kwa upendo, picha za familia, vinyago vya uchawi ambavyo ni alama za furaha, kisha atavuna yale ambayo yanamstarehesha ili aonyeshe njia mpya ya kupona. Watu walihisi aibu, lakini walikubali. Walikuja na vitu vyao vya thamani, na kwa kila kitu, kitu kidogo cha uzito wa laana kilivunjika. Ghafla, kitabu kilipulizwa hewani, minyororo ilivaswa na mnyonge mwenye huruma. Mlango ulifunguka kwa upole, si kwa uchawi wa damu, bali kwa mabadiliko ya mawazo. Kijiji kilikuwa kimetulia wa mwisho, lakini kwa wakati huo, Jamal alianza kuhisi mabadiliko yake mwenyewe. Mambo aliyokuwa akumbuka kutoka zamani yalikuwa yakianza kurudi chini ya ngozi yake, lakini sio kama mnyororo, bali kama hadithi zilizoletwa nyumbani. Watu walicheka kwa mara ya kwanza kwa miaka, walilia kwa furaha, walishuka chini kwa kushangilia tukio. Hata Asha, mwenye upendo wa nadra, aliweza kumaliza kazi kwa tabasamu la uchungu. Mnyonge alijifunga na kitabu, akaiweka chini ya adimu, kwa ahadi ya kutoweka au kurudi kama itakapohitajiwa, ila kwa sasa mlango ulikuwa umefungwa kwa njia mpya ya kushirikiana. Lakini hadithi haikuisha kwa raha rahisi. Wakati walipokuwa wakaribu kumshangilia Jamal, kengele ndogo moja ililia pua yake, sauti ndogo, asiyeonekana. Kilio hicho kilikuwa cha mtoto mdogo, lakini si neema. Ilikuwa wimbo wa zamani, wimbo ule ule wa laana, mmoja akatae, mmoja ateseke. Waliposogea katikati ya uwanja, waliona mwanga mdogo ukitokea msituni, sio mlango wa zamani, wala kitabu cha zamani, bali ishara ndogo, alama ya moto iliyoonekana kwenye toka la mwamba. Palikuwa na alama mpya, alama ndogo iliyoandikwa kwa lugha ya kale, iliyoonyesha neno moja, mwaka. Na kisha, kwa sauti ya kizunguzungu, Jamal alisikia kengele ya zamani ikilia ndani ya kichwa chake. Mwaka upya utaanza, alisema kwa sauti ambayo haikuwa ya binadamu. Sasa mabadiliko yamekuja na kizazi kipya kitaulizwa. Sio tu mlango huu wa kijiji, bali mlango mkubwa ulioko mahali pambali, ulioigwa na damu nyingi zilizopita. Hizi sio tu hadithi za hapa, ni mwanzo wa mzunguko mwingine. Kijiji kilihisi baridi ikitoka msituni. Watu walitazama nyuso zao na kwa mara ya kwanza walibaini wazi. Walifurahia uhuru wao kwa sasa, lakini hawakuweza kujua kama huo ulikuwa mwisho au mwanzo wa kitu kingine. Na pale akiwa katikati ya wateka wa dunia na nataraji, Jamal alichukua kitabu, akakifunga kwa nguvu. Alikitoa chombo cha ulinzi na kukiweka chini ya adimu ya mti wa zamani. Alisema kwa sauti ya chini, tunaweza kuanza tena, lakini hatupaswi kusahau. Na alilia kwa mara moja, kwa hofu isiyoelezeka. Mara moja upepo ulitoka msituni, ukabeba wimbo mdogo wa msichana Neema. Mmoja akatae, mmoja ateseke. Uligonga kama upepo wa nyuso za miti, na kisha ukatafuta mbali, ukielekea mahali pasipojulikana. Na pale, kwa mwanga wa mwezi ulioanza kuongezeka, kioo kidogo kilichopotea kilinyoka chini ya mti, ukashikiliwa na kamba ya moshi. Kwa ndani kilikuwa na sura mpya, surprise isiyotarajiwa, si Juma kamili wala mnyonge walivyotarajia. Ilikuwa kitu kikubwa na kimojawapo kilichokuwa kinaangalia nyuma kwa ulimwengu mkubwa. Kwa hivyo tulimwacha kijiji kikiwa kimetulia kwa sasa, wazee wakijaribu kukaza kumbukumbu zao, watoto wakitamba kwa hadithi za usiku, lakini kwa macho yangu ya mwisho niliona kidokezo, njia nyingine iko mbali, na mlango mwingine mkubwa zaidi wa ndoto, wa jangwa ambalo halijulikani, ulishtuka kwa mwanga wa rangi nyekundu ukigonga sana. Mwisho wa safari hii ufika, walipata uhuru wa muda, lakini waliambiwa wazi kwamba mzunguko umesimama. Wakifanya kitu cha kusumbua mizimu, basi mzunguko wa damu utarudi kwa ajili yao. Usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kutopitwa na hadithi kali kila siku ya Jumanne na Ijumaa.